Rahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah walillahi alhamd wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Shurutu sihhatu salah, shurutu sihhati salat, sharti za kuswihi swala. Shurutu sihhati salati 15, sharti za kuswihi kwa swala ni 15. Al-awwal al-islam wat-tamyiz wa-dukhul al-waqti wal-ilm bi fardiyatiha wa alla yataqida fardan min furudhiha sunna wa taharatun 'anil hadathaini wa taharatun 'anil najasati fi thawbin wal badanin wal makanin wa satrul awra wa istiqbalul qibla fi ghairi nafilati safarin al-mubah. Kuna sharti za kuswihi na kuna sharti za kulazimikiwa. Nafikiri tumetanguliza darsa la sharti za kuwajibikiwa na swala. Ili mtu alazimikiwe kuswali ni awe ni mtu gani? Je, ni kila mtu analazimikiwa kuswali? La, kuna watu maalum. Tukataja kwanza alislam au Uislamu. Toib, na leo taja sharti za kuswihi kwa swala yenyewe. Ili swala iswihi ni lazima sharti 15 zipatikane. Kwanza awe ni Muislamu. Ukiswali ile hali si Muislamu, swala yako haitoshi, hata kama utatenda matendo yaliyokuwa sawa sawa kabisa kama vile anavyoswali Muislamu. Watamyizu, na uwe na utambuzi. Tamyiz tunakusudia uwe na akili sawa sawa, tunakusudia usiwe mlevi kwa maana umelewa, tunakusudia usiwe majunun. Wadukhulu alwaqti, na wakati wa swala uwe umeingia. Usiswali dhuhuri katika wakati wa alasiri pasina udhuru wa kisheria, wala ukakurupuka tu kuswali swala za usiku ukaamua ukaswali swala tu labda kuanzia subuhi, dhuhuri, alasiri ukaziswalia katika wakati mmoja, kwa maana qiyamu laili cha kwako kikawa ni zile salatul maktuba, yani kuanzia subuhi mpaka isha ukawa unaziswalia katika wakati wa dhuhuri wa usiku kama qiyamu laili ya kwako, ukajalia hivyo, haifai. Tayib. Kwa hiyo swala ina wakati. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Kwa hiyo dukhulu alwaqti wal ilmi fardiyatiha, na mtu awe na ilmu ya kujua ufardhi wake. Wa alla yatakida fardhan min furudhiha sunna, wala mtu asitakidi fardh miongoni mwa fardh akaitakidi kuwa ni sunna. Ala sabil mithal, suratul Fatiha ni fardh na ni wajib, ni nguzo katika nguzo za swala. Mtu akaitakidi hasa kwamba hii ni sunna. Au bismillah, mtu akaitakidi kuwa ni sunna kuisoma. Au atahiyatu ya mwisho mtu akaitakidi kuwa ni sunna, yani wa alla yatakida fardhan min furudhiha sunna, asitakidi fardhi miongoni mwa fardhi za swala kuwa ni sunna. Wa taharatun anil hadathain, au ametahirika na hadathi mbili, tunakusudia awe ana udhu, yani ametawadha, lakini tunakusudia pia asiwe na janaba, ai asiwe na hadathi kubwa, kama tulivyotanguliza kusema hadathul asghar huwa ma aujaba al-ghusl, ma aujaba al-wudhu.
Na hadath al-akbar ni ma aujaba al-ghusl, yani kile kinachokulazimu kuoga ni hadathi kubwa, na kile kinachokulazimu wewe kutawadha ni hadathi ndogo. Wataharatu ani najasati fi thawbin walbadanin walmakan, na awe ametahirika kutokamana na najisi katika nguo yake, yani nguo zake zisiwe na najisi, walbadan, hata mwili wake usiwe na najisi, walmakan, na pale mahala anapokusudia kuswalia. Makan tunakusudia zile sehemu ambazo zinakutana na zile viungo vya kusujudu, yani usoni, si mikono, kwenye magoti, na visiwe unaswali katika sehemu ambapo kuna najisi, labda pengine katika zizi la ng'ombe ama katika chooni, labda kuna kinyesi au kuna mkojo, wewe ndo unaswali pale. Lazima uhakikishe pale unapopaswalia kwa tohara. Wasatrul aura, pia uwe umestiri uchi. Wastiqbalul qibla, taeleza pia masala ya satrul aura kwamba uchi unastirika namna gani na ni upi uchi. Tayeb, Allah atujalie inshallah, tafuta wakati na tutaeleza kwa upana au kwa ikhtisari. Wastiqbalu alqibla, na mtu awe ameelekea qibla fi ghairi nafilati safari almubah, katika swala ambayo si ya suna ya safari ya mubah. Kama ni sunna na unasafiri katika safari ambayo ni ya halali, unaweza ukaswali kwa kuelekea sehemu yoyote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie kila la khairi. Taeleza hii, tumeeleza kwa ijmal, lakini taeleza tafsilan. Allah tujalie kila la khairi. Taeleza masala ya aura, istiqbalu alqibla insha Allah, na taeleza pia namna gani alla yatakda fardhan min furudhiha sunna, kwamba huyu mtu ambaye asiitakidi fardhi miongoni mwa fardhi kuwa ni sunna, akiitakidi hivi itakuwaje? Kwa maana laiti akaitakidi miongoni mwa hivi vingine ni sunna, vingine ni fardhu ndani ya swala, alhasil swala yake itakuwa imeswihi na wala halina tatizo, lakini nitaeleza kwa upana wake angalau kwa kiasi ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala atakachotujalia insha Allah. Barakallahu fikum, wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.